Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine tena tunaendelea hapa hapa channel ya Mchungaji Norman TV. Tunaendelea na masomo mbalimbali kama nilivyozungumza hapo awali na updates za vile vipindi vijavyo. Nafikiri niliwapa uamuzi kwamba mchague vipindi gani vianze na vipindi gani vifuate, lakini nimeona baadhi kwamba nazungumzia niendelee kwanza na lile somo la mizimu, na hapa na mimi nikaona niendelee na hili somo, manake kama kuna uhitaji watu wengi basi tutafuata mengine na mengine nayo tutamaliza, na masomo mengine pia tutaendelea kujifunza zaidi na kufunua siri mbalimbali na kuzungumza habari za ndani. Lengo kubwa ni kusaidia watu wa Mungu, kusaidia wapendwa, watu mbalimbali, kusaidia maisha yawe salama zaidi na kazi ya Mungu isonge mbele na watu wa Mungu waweze kuwa salama. Leo tunaendelea na hili somo la mizimu. Kipindi kilichopita pale kuhusu mizimu iliishia wale ya Gikuyu, mizimu ya Kenya. Leo tutaenda kuhusu mizimu ya Kihaya. Hii mizimu ya Kihaya, Kihaya ni mizimu ambayo moja ya kazi ambazo inafanya kuwaharibia watu ni matukio mengi tu, na baadhi unakuta kumekuwa na vifungo mbalimbali vya maskini, changamoto mbalimbali, vizazi, kwa sababu tu mizimu ina siri kubwa, na mizimu ni roho ambazo huwa zinapambana kwa ajili ya kufanya mashambulizi dhidi ya watu wa Mungu. Na moja kitengo ambacho kibaya ni mizimu. Hii inaharibu maisha ya wengi sana na inavuruga mifumo ya maisha ya watu kwa jinsi tofauti tofauti. Mizimu ya Kihaya, moja mzimu unaitwa Lukuu. Lukuu huu ni mzimu ambao muonekano wake ni kama kivuli kifupi chenye macho ya kung'aa gizani. Kivuli kifupi ambacho kina macho yanang'aa gizani. Yaani ukiona huwezi kupata picha, ila kuna macho, kina macho sana yanang'aa. Ukiona hizo dalili na wewe ni mwaya, ukiona hizo ndoto au unakutana na hicho kitu, ujue huo ni mzimu unaitwa Lukuu. Na huo mzimu anapokea mahala anapokaa, yaani inakaa wapi, maeneo gani? Hiyo ni mzimu pale Kagera, wilaya ya Muleba, kijiji cha Kibanga, pale pale mzimu Lukuu yako pale kwenye kijiji cha Rubanga, Kibanga kile. Lakini anapendelea kwenye njia za kale na kwenye makutano ya njia na kwenye miti mikubwa ya enzi. Hii mizimu ya Lukuu inapendelea pia maeneo hayo, kwenye makutano ya njia, kwenye mahala penye miti ya enzi ya kale na kwenye mambo maeneo hayo. Lakini pia ibada zao huwa wanafanya. Hao ibada zao huwa kwanza kwenye sadaka wanatoa mbuzi mweusi, lakini pia chumvi ya mawe, na huwa anatoa pombe ya kienyeji, ndizi au mtama au maharage, anaikea mizimu, wanaipa yale mashetani ili kwamba iwalinde, iwatunze, na wao wanaahidi kuitumikia, wanaahidi kuiabudu. Sasa ibada hii huwa inafanywa na wazee wa ukoo, wale wakubwa kwenye familia. Hata labda kuna kama walifariki wengine walitangulia, yule mkubwa kwenye familia, ibada hizi huwa wanapewa, na wengine wanashikishwa, wanapewa pembe au mkuki kama kiongozi wa kiroho, kiongozi wa ukoo atakayesimamia mikoba hiyo ya mizimu, atakayeongoza hiyo familia. Sasa wanaposema ni ile nywani eno tebaretela ekiokuria nebukinyo, yaani hapo wanamaanisha kwamba Leo tunawaletea chakula na kinywaji, lakini pia anaendelea kusema sibingi naebiri bie mutima, na anasema mukirie mukinywe mutuhe omukisa, mutuhe mukisa. Yaani hapo si vingi, lakini hivi vinatoka moyoni. Pokeeni mle na mnywe, mtupatie baraka. Omukisa, mtupatie baraka. Wanazungumzia, wanaikabidhi ile mizimu kwamba tunaletea hivi vichache, si vingi, lakini vinatoka moyoni. Mle mpokee, mkifaidika, mkishukuru, mkifurahi, sisi mnatuachia baraka. Hiyo mizimu ya Lukuu ndivyo inavyofanywa ibada. Lakini pia wanaweza kusema bazile baitu mizimu ya bakuru baitu tubaramutesa mutsa na netisu netisa muje mutulinde mutuhe amugisha emilembe emegera marungi nebikure. Yani hizo zote ni ibada anapofanya pale yule anakuwa anazungumza, maana yake enyi mababu mabibi zetu, mizimu ya wazee wetu, tunawasalimia kwa heshima, njoni mtulinde, mtupatie baraka, amani, afya njema na chakula. Lakini pia hiyo wanaifanya hivyo kwamba iwasaidie wao wanacho. Najua kila koo, kila kabila kuna mizimu inayosumbua. Sasa hii ni mizimu ambayo inatesa maisha ya wengi. Leo hii unajikuta umeingia, aidha umechukua hatua ya kuokoka au umechukua hatua ya kumtafuta Mungu, lakini bado mateso yale yale ya zamani yanakurudia. Dhambi ile ile ya zamani inakutesa, maisha yale yale ya zamani yanakusumbua. Chanzo kitafuta wewe uko sawa, lakini hujui ni shida inatoka wapi. Mizimu huwa inashikilia kinasaba. Ubaya mizimu huwa inashikilia kinasaba kile kabisa cha ukoo, cha familia, kwamba wanaweza kuongoza, yani wanajua kwenye damu yenu kuna shida gani, kwenye damu yenu kuna laana gani, kama laana ya umaskini, kama laana ya magonjwa, kama laana ya kutokuolewa, kutokuzaa, kutokufanikiwa, kutokupata kazi, kuna shida gani? Ile mizimu inajua na inaileta ile tatizo moja kwa moja likifungamanishwa na uchawi ndani yake. Yaani uchawi wanaangalia kati ya zile laana iliyoko kwenye hiyo mizimu, alafu ile laana inapitishwa inakuja kwenye mizimu, inasababisha matokeo na watu kushambuliwa. Unakuta maisha yako sasa yanaanza kushambuliwa mpaka vizazi saba. Kwa mizimu yenyewe inaweza kutesa vizazi kadhaa, 4 mpaka 3. Lakini uchawi sasa ukija ukiingia pale ndo unakuja mateso, mateso yanasaidizana. Uchawi vizazi, uchawi ni vizazi saba. Unakuta wote mnakufa kwa magonjwa fulani, pressure, wote magonjwa aina fulani, wote vifo vya kufanana fanana. Hiyo mizimu ina hiyo tabia. Lakini pia tabia zake kuvunja kiapo cha ukoo. Hii mizimu ukivunja kiapo huwa yenyewe inalipiza, inalipa kisasi kikubwa sana. Ukivunja kiapo ni kosa, kile kiapo ambacho anasema wanawambia shetani, wewe utumiliki sisi, utulinde, kama hapo unywe, upokee, utupe baraka. Wana hapa wanaambia wewe ndio mlinzi wetu, wewe ndio mfanikishaji wetu, wewe ndio utuletee baraka. Sasa akivunja vile viapo kwamba watamtumikia huyo shetani, wao na vizazi vyao na vizazi vijavyo badala yao. Wakivunja vile viapo, akitokea mtu akavunja au wenyewe hawatii ile mizimu, manake kinachofanyika ile mizimu inalipiza kisasi kikubwa, kinaitwa kisasi cha mzimu, na hapo ndipo panakuwa na shida sasa. Na pia inapenda yenyewe, tabia zake inapenda itolewe sadaka na usicheke wala kubeza. Hii mizimu ya Lukuu huwa yenyewe inataka pale inapotolewa sadaka au itolewe sadaka na isichekwe wala isibezwe.
Hiyo mizimu. Lakini pia yenyewe haipendi uchawi unaozuru watu wa familia, isipokuwa yenyewe ndio inatoa adhabu. Yenyewe ndio huwa inatoa adhabu. Yani mchawi akiwepo kwenye familia, hii mizimu ni aina fulani inapigana na uchawi. Yenyewe huwa inapigana na uchawi kwenye familia. Yani yenyewe kwamba akitokea mchawi kwenye familia fulani, basi yenyewe inapigana na uchawi, lakini inataka imiliki yenyewe, ikae, iongoze ile familia na itiishe chini, na endapo inapokosewa yenyewe inaenda inaruhusu sasa uchawi uingie kwenye ile familia. Yenyewe inafanya kama inaleta baraka, inaleta ulinzi, inaleta kama uponyaji, lakini kiuhalisia hakuna uponyaji. Hayo yanayofanyika lazima utii, yani kutii zile yale maagizo yao na ile mifumo yao, huwa wanafanya hivyo. Lakini pia mizimu inapenda sana, mizimu hii inapenda sana uasherati, zinzi na uasherati. Hapa nakuta huyu aliolewa na huyu na huyu na huyu na huyu, aliachika na huyu, huyu aliacha huyu, yani yenyewe inapenda hivyo. Ndio moja ya makataa kwamba yenyewe inapenda hiyo, yani kama agizo, kwa maana kule unakuta walioa wanawake wengi au waliolewa na wanaume wengi, ile roho ile ni mizimu inasababisha. Lakini pia kuwatukana au kuwazua watu ni tabia ambayo wale ile mizimu ya kule huwa na tabia moja. Wale wazee wanaita familia, wanaonya kwamba usitukane, mnatakiwa muheshimu wakubwa, muheshimu hiki na hiki. Sasa akitokea kwamba kuna kijana ameinuka ndani ya familia, amekuwa mvuta bangi, muhuni, anatukana, yenyewe mizimu pia ni sababu tosha kwa nini iende kuvuruga ile familia. Kwa hiyo itawaharibia hapo, vifo vitaanza kutokea, majanga tofauti tofauti yataanza kutokea, mifumo mingi ya maisha itaanza kuharibika kwa sababu ya kukiuka. Yani yenyewe haitaki tabia fulani, lakini ile tabia ikaja ikafanywa na watu fulani. Sasa unakuta mtu tayari ameokoka, kwamba mizimu ilikuwa haitaki atukane, lakini kabla hajaokoka alikuwa anavuta bangi, alikuwa anavuta. Sasa yenyewe ikaingia ikamwadhibu, ikalipa kisasi kwa sababu ile tabia ipe. Huko anapokuja anajisahau, anatakiwa aanze toba kule, aanze atubu kwa ajili ya wale walioingia maagano, atubu kwa sababu kile kinasaba na yeye anaonekana ni yeye pale, kwa sababu damu ya mama na baba inakuwakilisha kwenye mizimu, damu ya bibi na babu inawakilisha kwenye mizimu, damu ya yule babu yake babu yake babu yake ndo wewe. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata kama alikosewa huko, ile laana, ile adhabu ya mizimu unakuta inakuja inashambulia mpaka hawa chini huko. Sasa unachotakiwa ni kuanza na toba, kushughulikia, kuomba toba wale wewe walipofanya maagano wewe haukuwepo. Kwa hiyo unahitaji damu ya Yesu yatakase maisha yako, yafungue maisha yako, ianze kuyatengeneza upya. Agano la Yesu liimarike zaidi ndani yako ili uwe salama. Sasa yenyewe inaitakiwa kuvunja hizo madhabahu, kupiga, kuziharibu, kuzifuta hizo laana za hiyo mizimu ya ukoo, kuzikataa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Dalili zinazoonyesha kwamba mmeshambuliwa, yaani hiyo familia, hii mizimu ya rukuu imeshambulia hii familia au hawa watu, huu ukoo. Dalili ya kwanza, ajali zisizoeleweka za familia. Kwenye familia kunatokea vifo vya ajali zisizoeleweka au ajali tu, huyu mara kavunjika mkono, huyu kavunjika mguu, huyu yuko hivi. Hizi ajali za tofauti tofauti. Lakini pia magonjwa ya ajabu ambayo yanarudia na kuathiri watu kadhaa katika familia. Mfano, mtoto anaumwa hali ya kuto kukua, magonjwa ya muda mrefu kuanzia miezi mitatu, maumivu ya kichwa, tumbo, mgongo, viungo vya mwili, vipimo havionyesha hayo magonjwa, na vipele na vidonda visivyopona, magonjwa yale ya muda mrefu. Nakuta kwenye familia hii watoto ndani ya ukoo, kama hii mizimu iko Moja ya dalili kugundua kwamba hiyo familia, hiyo kabila, hiyo ukoo unashambuliwa ni pale unakuta watoto wanazaliwa hatua zao za kukua zinakuwa nzito. Yaani unakuta anatambaa tu, anatambaa tu, anapitiliza tarehe na kalenda za kawaida za mtoto anavyotakiwa atambaa. Lakini mwingine unakuta anakaa tu atambai, yaani anapitiliza ule muda wa kawaida. Hiyo ni madhara ya mizimu. Sasa kwa wale ambao wapagani huwa wanaenda kuomba msaada, wanaenda kuiomba, kuyapigia magoti, waiabudu, waiombe msamaha ili irekebishe, iondoe hiyo laana. Lakini ukishakaa ndani ya Yesu, wewe jambo kubwa kwanza ni toba kwa Mungu, kwa Yesu, kwa ajili ya hiyo laana, kuifuta, kuikataa, sababu wewe hukuhusika moja kwa moja. Hata kama damu yako ilikuwepo pale, wewe ndio ulikuwepo kama ukiwakilisha kama damu, basi inabidi uifute kwa damu ya Yesu na kufunja hiyo roho na kumwombea mtoto, atakuwa salama. Lakini pia magonjwa yale, vifungo vya magonjwa ya muda mrefu kuanzia miezi 3 kuendelea. Kama unaona ugonjwa ni huo huo unajirudia, unajirudia, yani ndani ya miezi 3 huo ugonjwa umejirudia karibia mara 10, si mara ngapi mara ngapi, unajirudia huo huo mmoja, basi hiyo ni dalili kwamba una tatizo na shambulio la mizimu tayari liko, mizimu inakushambulia. Lakini kupenda sana kiburi na kiburi, majivuno, na wakati mwingine kuolewa au kuoa wanaume wengi, kuolewa na wanaume wengi. Lakini pia mizimu hii ya Kihaya, hii ya Rukuu, inamfanya mtu awe na kiburi. Yaani wewe ni nini? Mimi nina pesa bwana, au mimi hivi na hivi, kujisikia. Dhambi ya kiburi ni kujisikia, kujiona kwamba ni nini. Yaani unakuta wewe mlokole, mtu huyu ni mtu wa Mungu, lakini ni mtu anajiona, anajisikia. Sasa kwa nini mizimu isikuadhibu kwa hiyo tabia? Kwa sababu ni tabia zao, na wewe unaikemea wakati una vitu vyao, una tabia zao. Lazima ifike ikushambulie, kwa sababu hujaacha vile vitu vyao. Sababu hayo ni mambo yanayoletwa na mizimu, ni dalili kwamba hao watu wameshambuliwa. Dalili nyingine ni kuota ndoto za wazee waliokwisha kufa, watu waliokufa. Wazee hao wanakuta wanalia au wamekasirika, au unaota amekuja kwenye ndoto amenyamaza. Hizo ndoto za wazee wale waliokwisha kufa, waliotangulia, kuota anakuja analia, analia, basi hiyo mizimu ni kwamba inazungumza kwamba umeikosea, inataka uende ukaiombe msamaha, na italeta ghadhabu kubwa, matatizo makubwa kwenye hiyo familia yako, au madhara makubwa yako yatakuja, kwa sababu hao wazee ndio mizimu yenyewe, na ile mizimu ni mapepo ambayo yamevaa zile sura za wale watu, na imeshikilia kinasaba cha watu. Kwa hiyo wanakuja kama unafikiri ni babu yako fulani, lakini sio yeye. Kiuhalisia ni ile mizimu inakuwa imeshikilia na inafanya hayo matukio. Lakini pia wakiona amenyamaza tu, akutokea mzee wa ukoo au familia au baba au mama, anakutokea kwenye ndoto amenyamaza tu, hazungumzi chochote chochote, basi manake huu ni mzimu ambao unamaanisha kwamba hao watu yaani tuseme kwamba unahitaji kwenda kufanya kukumbuka kwenu, kukumbuka makaburi yao, kuwakumbuka hao wazee au hao watu. Sasa hizo ni ibada za kipagani, ibada za watu ambao sio Mungu. Wewe unachotakiwa kama umekwisha kumjua Mungu, umeshaokoka, kumpenda Yesu, umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unachotakiwa ni kufanya ibada za Mungu wa kweli na sio za wafu. Na kitu kingine pia anachotakiwa kufanya Kama umekumbuka kaburi ile, kapalilie tu, kalifanyia usafi, lakini usifanye ibada yoyote. Usipike chakula kwa ajili ya hilo swala, msifanye mambo yote yenye mila na desturi yanayoonyesha kwamba mnaenzi hizo itikadi na imani za mizimu, kupenda mizimu, kupenda wafu. Yaani mnatengeneza ibada kwa ajili ya wafu. Hilo ni tatizo na litakuja kukuletea madhara. Na kama unashiriki hivyo, basi angalia vizuri kwenye maisha, utakuta kuna madhara yamekuja. Lakini pia wewe kwenye ndoto kwamba amekushika huyo mzee au mtu wa zamani, babu amekuja amekushika mkono, anazungumza na wewe maneno fulani. Mizimu yenyewe huwa yale maneno ukiyasikiliza unakuta inaweza kuwa ya kweli, lakini usiyatii, usitii. Ukitii mzimu uelewe kuna mambo kadhaa. Labda wewe unaiabudu inakusaidia, ndio unaweza kutii maagizo yake na kuyafuata. Lakini akiwa anakuelekeza sijui kachukue dawa fulani, kafanya dawa fulani, kachukue hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, maanake inakuandaa, inakupeleka uwe mganga wa kienyeji, uwe mshirikina, au uwe unaagua kupitia mizimu na unafanya ibada zake unaitii. Kwa hiyo ukiitii, maanake inakupeleka huko ukaisikilize. Lakini lengo la mizimu sio kukuweka sawa na Mungu, ni kufanya kukuweka kinyume na, maanake yenyewe inachukua nafasi ya Mungu kwenye huo ukoo au familia, kwamba yenyewe ikikosea ndio inaadhibu kutokana na masharti na maagizo iliyowapa wale babu zako, wazee wenu, au hata kama wewe mwenyewe hujawahi kufanya hizo ibada, lakini hii yenyewe inaweza kuunganishwa, mizimu inaweza ikaunganishwa, yani kupitia kushiriki kwenda kwa mganga, mganga na transfer ile damu kwenye, yani wewe unakuwa moja kwa moja na kuunganisha kwenye mizimu yake. Kwa hiyo lazima kwenye familia hizi za Kiafrika, kila familia, kila ukoo kuna mahala ulipounganishwa kimizimu. Aidha kama sio kwa mganga, basi ni kwenye masuala ya mila zozote. Kama mai kushiriki mila, unakuta labda umeshiriki na desturi kwamba bwana, hii sisi tunaikaga, ukikuta fimbo mlangoni usiruke, au ukikuta hivi, ukiona hivi, sijui ukipiga mluzi usiku iwe hivi, au sijui ukikuta mdudu njiani asubuhi yuko hivi, ujue hiyo safari iko hivi. Zile mila yale mambo yale inawakilisha kabisa kwamba lazima kwenu kuna hii mizimu inayosumbua hiyo familia. Lakini pia inaweza kuingizwa kwenye mizimu pale unapofanya ibada za wafu. Kama unafanya kwamba jamani, tumuombee marehemu fulani, anapelekwa anaombewa marehemu fulani, anafanyiwa ibada. Wewe hata kama hujawahi kuingizwa kwenye maagano, kama uliwahi kuingia, yani unaabudu mtu ambaye tayari ni mfu. Wengine wanaabudu sanamu ya Mariamu, wengine wanaabudu sijui marehemu, kumsalia, sijui kumfanyia nini ibada fulani, sijui ibada gani za nini na nini, kumfanyia sijui misa. Hayo yote unakuwa tayari umeshaunganishwa. Kama uko kwenye imani kama hiyo, hiyo imani inakuwa imesha kuunganisha kwenye mizimu. Kwa hiyo uko chini ya mizimu bila wewe kujua, na wale wa juu wanakuta wanajua. Dalili nyingine ni kukosa uzazi au mimba kutoka mara kwa mara. Kukosa uzazi au mimba kutoka mara kwa mara, hiyo ni dalili nyingine pia kwamba familia hii kwa watu wameshambuliwa, hawashiki mimba, mimba zinatoka mara kwa mara, kizazi kutolewa, sijui nini, shida ya uzazi, ni mizimu ya rukuu. Lakini pia dalili nyingine, kusahau familia yako. Huyu mtu anasahau kabisa familia yake, anasahau kabisa kwamba aliwahi kuwa na familia, yaani anasahau kabisa kama ni watoto anawasahau kabisa, kama ni familia anaisahau kabisa, anasahau familia. Unakuta amelea, amezaa huku, amezaa huku, anasahau kabisa wale watoto kama alinani, anasahau kabisa kabisa kama aliwahi kuwa na familia au aliwahi kuwa na watoto. Huyo mtu anakuwa anasahau. Dalili ya pili. Okay, tuangalie sasa kwenye dalili zingine ambazo yasema chuki na migogoro kwenye familia, talaka, ugomvi kati ya wazazi na watoto, kukosa utii kabisa. Hiyo ni moja ya dalili kwamba tumeshambuliwa na nguvu ya mizimu. Mizimu imeshambulia. Mzimu wa pili unaitwa Rwenzurwa Kibale. Rwenzurwa Kibale ni mzimu wa Kihaya wenye muonekano ambao linaonekana kama umbo la mnyama asiye na sura rasmi anayebadilika na kivuli cha mchanga kinatembea. Yaani huwa muda mwingine anaonekana kama mnyama asiye rasmi, yani kama kivuli cha mchanga. Yaani kwenye mchanga unaona kivuli kama mnyama fulani unapita. Na asilimia kubwa watu wanakutana naye kukutana na kitu kama hicho kiumbe, unakuta mnyama fulani ambaye haeleweki, unakutana naye ghafla anatoweka, au unakutana naye unapishana naye, au kwenye ndoto unaona naye mnyama ambaye haeleweki, lakini ana kivuli pia kisichoeleweka, lakini unakiona. Wakati mwingine unaona kama kivuli cha mnyama kinapita kwenye ardhi, lakini wewe mnyama mwenyewe humuoni. Huo ni aina ya mzimu. Na hii mizimu ni pamoja na ya baadhi ya mizimu mingine ambayo yenyewe mizimu ya Kihaya huwa inadili na mambo haya. Kama inaleta uponyaji, inafanya kama ulinzi, inaleta kama masuala ya uzazi na rutuba, masuala kama ya heshima ya familia, heshima ya koo na familia. Lakini hii ni hatari zaidi kwa sababu ndio inatesa maisha ya wengi. Na pia mizimu ya Rwenzururu inakaa mkoa wa Kagera. Ni pale eneo la, unaposema mkoa wa Kagera, wilaya ile ya Kyerwa, Kiato pale nani kwenye nani Kyerwa pale kata ya Kibale, vijiji vya Kishanda A na Kishanda B. Kishanda A pale, Kishanda B. Na napendelea sana kukaa kwenye migomba pale Kishanda pale kwenye migomba, kahawa, mashambani, hasa kwenye mashamba ambayo ya dhuluma. Hii napenda pale ulipodhulumu mtu, mizimu inakaa inaanza kuitesa hiyo familia, watakufa mmoja baada ya mwingine, au matatizo yatakuwa hayaishi kwa sababu ardhi imedhulumu ardhi ya watu. Lakini pia kwenye mipaka kuliko dhulumiwa mtu, shamba la dhuluma au kwenye mipaka iliyodhulumiwa mtu, hii mizimu inapenda kukaa pale. Yaani ukiona kwenye shamba hilo ambalo mtu amedhulumu, kwenye mipaka ambayo mtu amedhulumiwa mipaka yake ya nyumba, sijui nini, ile migogoro gogoro ile kwamba huu mpaka wangu, mpaka wangu, afu mmoja akamdhulumu mwingine, mizimu inapenda kukaa eneo hilo hilo ambalo limedhulumiwa. Sasa ibada zao huwa wanatoa sadaka ya asali pori, ile asali pori wanaenda wanaipa mizimu. Mnyama kama kuku huwa wanatoa matunda, mbegu za mtama, matunda na mbegu za mtama, pombe ya amarwa huwa wanatoa hiyo kuhakikisha pia mizimu. Pia wanaosema maneno yao wanasema mizimu ya bakuru baitu, bakuru baitu tubasima kandi tubaru mutas mutsa ekyokula aebe yokunywa mubyakile mutusasire mutuhe emirembe nomukisa mutulinde na bana baitu. Kwa hiyo sasa yale ni maneno ambayo yanakuwa na maana pale unapozungumza, hizo ni lugha za Kihenga, lugha za mizimu. Sasa hapo maana yake anamaanisha au anakuwa anamaanisha kwamba mizimu ya wazee wetu tunashukuru kwa kuwa kupokea salamu na inasema hivi: pokeeni chakula na kinywaji, tusameheni, mtupatie amani na baraka, tulindeni na watoto wetu pia. Kwa sasa wale wazee wakishakuwa wameingia kwenye hayo maagano, wakaiambia mizimu kwamba pokeeni hizi sadaka, pokeeni hivi tumevileta, tunawasalimu, na akishapokea anasema mtulinde na mtupatie baraka sisi na watoto wetu. Ujue pia watakaozurika mizimu ikikosea ni Wale na watoto wao na watoto watoto, yaani vizazi vyote vilivyoko kiunoni mwa wale watu watakao kuja. Na mizimu inaweza kutesa miaka 400 ya mtu. Sasa mtu anapokuwa kwenye mazingira ambayo anashindwa kuelewa nini kinamsumbua, na mizimu inaweza ikatesa. Hii mizimu inatesa familia, inatesa afya, inatesa uchumi, inaharibu kibali cha kazi. Kwa hiyo unakuta kila unapenda kuomba kazi, kosa kibali, unakosa kubalika na CV nzuri, lakini haupati ajira. Kwa sababu nini? Mizimu ina tabia kisasi, inachukua nafasi kama nafasi ya Mungu wao, inaitwa Bakuru. Abakuru baitu, yani wakuu wetu, wazee wetu. Pale wanaposema tubasima, kandi tubar mutis, manake hao inatumainiwa. Kwa hiyo sasa tabia hii mizimu ya Lwenzulu yenyewe hii ina tabia, inatisha wageni, inatisha wageni na kuwapoteza. Hii ni mizimu ambayo mgeni akitembelea kwenye mji au kwenye nyumba, ukikuta kwamba yenyewe haipendi wageni. Yaani mgeni akiingia kwenye yako kaeneo watu wanaabudu hii mizimu, familia hiyo huwa wanatishwa. Wala wageni wanatokewa mandoto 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 mabaya, au kabisa anakutana na vitu vya kutishatisha, hawakai pale kwenye kile kijiji, hawakai, au kwenye lile eneo hawakai, kwenye ile familia mtu mgeni hakai, huwa yenyewe haipendi wageni. Hasa hii familia ikiwa na ukarimu karimu wa kukaribisha wageni, mizimu inachofanya inaiadhibu ile familia kutokana na maagizo wanapewa kabisa kwamba hii mizimu huwa akitoa ile sadaka na yale maneno huwa inawajibu kwamba tutawalinda, tutawatunza, nitawaponya, lakini msikaribishe wageni kwenu, msilete wageni hapa kijijini. Kwa sasa wale wanaleta wageni, hapo ndio chanzo cha matatizo kinapoanza kwenye kile kijiji au lile eneo au ile familia. Matatizo haya yanapokuja, sasa watu hao hawana neema ya Mungu. Kwa wanachotakiwa, hata kama ingia kwenye toba ya maombi ya kuokoka, maanake inatakiwa waanze damu ya Yesu, tumie damu ya Yesu. Wale walioingia maagano utubu kwa ajili ya kule walikofanya, maanake walikuwa hawajui, wao walifikiri ni Mungu anawaongoza, yaani mizimu ina nguvu kama Mungu. Kwa hiyo wao wamechukulia kama mazingira wanapata msaada, lakini kiuhalisia ndicho hiyo mizimu ina kisasi. Wanapogeuka nakuta mnakaribisha wageni na yenyewe haitaki wageni, kwa hiyo inageuka inalipa kisasi, inaleta uchungu, inaharibu uchumi, inaharibu huduma, inaharibu kazi, inaharibu kibali kwa sababu asili. Sasa wengi hapa anakutana na changamoto, hajui zimeanzia wapi, zimetokea wapi. Kwa hiyo akiangalia kwa Mungu yuko vizuri, lakini kwa nini ana upinzani? Kuna hali ambayo anakutana nayo, anazunguka na vyeti apate ajira. Kwa nini? Kumbe mizimu ilishashikilia lile agizo la nyuma ambao waliingia wale wakubwa wao, wale wazee wao, kwamba walipatana na watoto wetu pia, waliingiza na watoto na watoto na vijukuu na watu huko waliingizwa kwenye magari. Mwisho wa siku makosa yamefanyika, adhabu inaangukia kwa wale wajukuu, kwa wale watoto vitukuu, wale hawajui walipotokea na adhabu imetokea wapi. Sasa hii huwa ni changamoto na mara nyingi inaleta shida kwenye maisha ya watu. Lakini pia inapenda miiko na maagizo yake yaheshimiwe. Hii ni tabia yake nyingine, inapenda miiko na maagizo yake yaheshimiwe. Pia mizimu hii inapenda kujivuna na kutokiri na kukataa lawama na unyonge. Yaani kwenye familia hizi za hii mizimu huwa yenyewe haitaki kitu kinachoitwa kuwa mnyonge. Yenyewe ina mizimu ya kujivuna, watu wa kujivuna sana, na yenyewe huwa inataka kutokiri, kukataa lawama. Haitaki kitu kinachoitwa lawama au haikubali kuokoka, haikubali kukiri. Kwa unakuta anahubiriwa mtu okoka, kwambia iko hamna kitu kama hicho bwana, 1 2 3. Hii mizimu inakamata mtu asikiri wokovu wake, asiokoke. Sasa hii ni nguvu ambayo Kama umekuwa muombaji sana, unaomba kwamba Mungu okoa familia yangu, okoa watu wangu, angalia kama uko kwenye moja hii kabila, manake mizimu inayopigana na nyinyi ni hii, unatakiwa uombe kuishughulikia ili watu wa kwenu waokoke. Pia tabia nyingine ya hii mizimu, haiwezi kuomba msamaha, na wakati mwingine hupenda kumfanya mtu ajione bora kuliko wengine. Hiyo ni tabia ya kimizimu. Kishaona kwamba hii mizimu kwamba yenyewe ukiomba tu kitu, kitendo cha kuomba msamaha yenyewe haipendi kitu kinachoitwa msamaha, kuomba msamaha au kitu kinachoitwa rehema, kusamehe. Hii mizimu ya Rwenzururu Kibale mizimu ya hatari zaidi, kwa sababu yenyewe ukishakuwa mtu wa ukienda kinyume na hizi tabia, manake yenyewe pia ina crash. Inatakaga kwamba ndio maana watu wanakuta na moyo mgumu, hataki kuomba msamaha, na wakati mwingine wanakuwa mgumu na anapenda kumfanya mwingine aumie. Sasa kuna dalili za kwamba umeshambuliwa. Dalili mojawapo, kupotea porini, masuala ya kupotea potea kwa watoto au watu wazima kabisa katika jamii, ukoo na familia. Kijiji cha hivi maeneo hayo ukifuatilia unakuta kuna hiyo matatizo, huwa wanapotea potea watu pale Kibale, kijiji cha Kishanda A na Kishanda B. Pale fuatilia pale kuna watu huwa wanapotea potea pale na sintofahamu. Makao mengi ya hii mizimu iko pale Rwenzururu Kibale pale, na nilivyoeleza hayo mazingira hayo, kuna maeneo pale, kuna misitu pale. Sasa hiki huwa kinasababisha watu kupotea porini, lakini hata anaenda mbali akaishi mbali kule anakoenda pia unakuta kuna dalili watu kupotea potea. Hii mizimu yenyewe inapoteza mtu, hata akiwa mtu mzima. Kila siku naona matangazo kwamba fulani amepotea, fulani amepotea. Iko mizimu aina hii mingine hata kwenye kabila zingine Tanzania ipo, kwa sababu yenyewe inamfanya mtu, inampa giza, na anapopotea akionekana, ujue alikuwa kule porini, inamfundisha uganga. Wewe yenyewe inamfundisha yule mtu mganga, unakuta anapotea miezi mitatu, anapotea mwezi mzima, alafu anarudi tena, alafu anapotea tena, anarudi tena, anapotea. Na akirudi muda mwingine anaweza kumfanya kuwa bubu ili asitoe zile siri. Yanamchukua tena, anamfundisha uganga na uchawi, yanampeleka mbali huko mbali, anaenda kuwa mganga na mchawi, yanamsaulisha familia yake kabisa, anakuwa hakumbuki kwamba ndugu zake ni kina nani na nani. Kwa hiyo inampeleka tofauti na anakoishi na mbali na familia yake, anaenda kuwa mganga. Mfano, anaweza akatoka Dar es Salaam akapelekwa Kigoma au akapelekwa mbali huko, na kule anasaurishwa kabisa kama ana familia. Hii mizimu ni mibaya. Lakini dalili nyingine, kwa hiyo mkishaona kwenye familia yenu watu wanapotea, unaona hivi vitu vya kupotea watoto, mara amepotea mtoto, mara amepotea mtu mzima kwenu, basi ni hiyo mizimu. Kuna mizimu hiyo, ni dalili ya mashambulizi ya mizimu. Pia kuleta hofu ya kufanya ukose ujasiri binafsi mbele za watu. Na mmoja mtu ambaye anashambuliwa na mizimu au ana roho ya mizimu ndani yake huwa hana ujasiri, ni mtu ambaye mwenye hofu na anakosa ujasiri, hasa anapokuwa mbele ya mtu unakuta hawezi kujiamini, hajiamini, hata hoja hawezi kutoa. Lakini akiwa wawili au akiwa peke yake anakuwa jasiri, ila akiwa mbele za watu ni mtu mwenye hofu. Unakuta na hofu, anakosa kujieleza, anashindwa kujiamini, yani muda wote ni mtu ambaye asiyejiamini. Hiyo mizimu basi inamfanya akose baadhi ya fursa za muhimu na za maana, kwa sababu anakosa ujasiri. Lakini pia vifo vya mifugo, nafuga mifugo inakufa, kuku zinakufa, ng'ombe zinakufa, unafuga mbuzi zinakufa. Unakuta mara umekufa mfugo huu, umefia na vitoto tumboni, sijui ng'ombe, mbuzi unafuga 10, 2 zinakufa au zinakaa tena zinaanza kufa. Bata anatotoa, kuku anatotoa, vifaranga vina kati ya 10 vinakufa 5, vinabaki 5, au vinakufa 7 vinabaki 3, au vyote, au vinachukuliwa na mwewe vyote.
Hii mizimu inaweza ikafanya ikajigeuza kama mwewe na ikaja ikabeba vifaranga, unakuta anabeba mmoja baada ya mwingine, kwa sababu hiyo familia imekosea. Kwa hiyo inalipa kisasi kwenye mifumo yao ya kufuga, na unajua hawa watu ni watu wa kufuga, na hata kama hufugi yenyewe huwa inaharibu uchumi kwa namna yake tofauti tofauti, kwa njia tofauti tofauti. Ila pia hiyo ni moja dalili kwamba shambulio na mizimu, vifo vya mifugo. Kishaona vifo vya mifugo, hiyo ni ishara ya mizimu. Kwa hiyo inataka ikapewe vifungo vya mizimu, yaani inataka ikapewe heshima ili irudishe heshima kutunza hizo familia. Sasa kwa Yesu huku, maana yake wewe unachotakiwa uombe kushughulikia hayo ni majina mizimu na tabia zake. Chunguza, alafu unaanza kushughulikia kwa majina, kung'oa kwenye hiyo familia na kwako kwenye maisha yako, tumia jina la Yesu, maanake huko ndio kwenye nguvu ya wewe kukusaidia. Ukienda ukisema uende ukatengeneze, ukisema kwamba uende sasa ukaiombe msamaha mizimu, itakachofanyika pale, manake wewe utaingizwa kwenye mfumo wa hatari, na mwisho wa siku itakuvuna, kwa sababu ulishakiuka, alafu unarudi tena na huna msaada mwingine atakao kusaidia. Kwa unapoenda pale itakupa msamaha wa muda, lakini baada ya muda inamvuna huyu mtu. Yenyewe ina tabia ya kisasi cha mzimu. Lakini kuchukiwa na kukataliwa bila sababu na hasira za watu kukuangamiza, yani tuhuma unazobebeshwa sio zako, zile hasira za watu. Unakuta watu wana